Ni mchakato wa kutekeleza sera ya awamu ya tano ambapo ni kufanyika kwa sensa ya kiuchumi katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi huku wakijumuisha ufugaji wa nyuki. Akizungumza katibu tawala wa mkoa wa Arusha Richard Kwitega katika kijiji cha Olmotonyi amesema ni lengo ni kutekeleza sera hiyo ili kuhakikisha sekta hizo za kilimo, mifugo na uvuvi zinajumuishwa na kusaidia kukuza uchumi wake.
Sasa mimi nimefika hapa na pamoja na wenzangu tulionao na meneja wa takwimu hapa, tuko kazini na tuko kazini katika kutekeleza majukumu ya serikali hasa awamu ya tano. Serikali yetu awamu hii ya tano imepanga na inatekeleza kufanyika kwa sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ukifupisha ni sensa ya masuala ya kiuchumi. Mara ya mwisho sensa hii ilifanyika mwaka 2008. Leo tuko mwaka 2020. Na umuhimu wa sensa hii, maelezo yameendelea kutolewa kwa sisi sote, ni kuweza kupata takwimu sahihi za kiuchumi kwa wananchi wetu, kwa maana kwamba tunayo masuala tunayoshughulika nayo ya uzalishaji mali kiuchumi, kwamba tuna kilimo, tuna mifugo, tuna uvuvi kwenye maeneo yetu.
Mheshimiwa Kwitega ameongeza kuwa lengo la takwimu ni kutambua tuko katika hali gani ili kufanya mipango na usimamizi pia utekelezwaji katika sekta hizo.
Sasa takwimu hizi zinazochukuliwa ziko na malengo makubwa ya kutambua tuko na hali gani, ili serikali iendelee kufanya mipango yake na usimamizi, lakini vile vile na utekelezaji. Tunao utamaduni wa watu wengine, unapofika na kuulizwa unaanza kutoa vitu kueleza vitu vingine ambavyo pengine hujui madhara yake yatakuwa ni nini. Unaweza ukatoa takwimu ambazo zinakwenda juu zaidi kwa ajili ya kupata sifa, au zinakwenda chini lakini zinaenda kwenye kupotosha. Sasa hayo sio malengo ya serikali. Sawa sawa. Yako maswali ambayo ukiulizwa tu watakupima, una kaya ya watu wangapi, una mifugo kiasi gani, na unaona namna gani, itapelekea kufanya maamuzi na maelezo ambayo takwimu zake zinachukuliwa. Sasa wapo watu ambao pengine labda kwa mila na kwa utaratibu walionao ambao pengine hawawezi kutoa takwimu sahihi. Tunaomba sana tulikemee hilo.
Hata hivyo, Mheshimiwa Chikukuru, katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Arusha, amewahimiza wananchi na viongozi wa kijiji hicho cha Olmotonyi kutoa ushirikiano kutimiza lengo la sensa hiyo.
Lakini kubwa zaidi ambalo mimi niwaombe ni kwamba wapeni ushirikiano, na ushirikiano ambao mnatakiwa kuutoa hasa zaidi ni kutoa maelezo au takwimu sahihi. Yaani chochote kile ambacho utakuwa unahojiwa, kama alivyotangulia kusema meneja kwamba masuala haya yanahifadhiwa na yapo kwa mujibu wa sheria. Ni utaratibu tu kwamba ikifika kipindi fulani basi inatakiwa serikali iweze kufahamu kufanya sensa. Sasa ni jukumu lenu nyinyi wananchi pamoja na viongozi nyinyi kuhamasisha kwamba zile kaya zitakazoteuliwa basi ziweze kutoa ushirikiano. Na faida ya sensa ni kwamba serikali itaweza kupanga mipango yake vizuri na hasa namna ya kutoa huduma.
Naye meneja wa takwimu Bi Leokadia Mtei alikuwa na machache ya kuzungumza.
Kwa hiyo kwa mkoa mzima wa Arusha tuna kaya 1506 ambazo zitahojiwa. Vile vile tuna mashamba makubwa 83 ambayo yatahojiwa, pamoja na vile vijiji ambavyo vimeingia katika utafiti, vijiji au mtaa, tuna dodoso la jamii ambalo litahojiwa kwa level ya uongozi wa kijiji kile au mtaa ule.
Na taarifa ambazo zinakusanywa ni taarifa zinazohusiana na masuala ya mifugo, kilimo pamoja na uvuvi au kama kaya inafanya ufugaji wa nyuki. Na taarifa hizi zinakusanywa kwa mujibu wa sheria ya takwimu ambayo Ofisi ya Taifa ya Takwimu imepewa mamlaka ya kukusanya taarifa hizi. Na taarifa hizi tunatunza zile siri. Yaani taarifa ambazo mwanakaya atanipa haturuhusiwi kwenda kuzitangaza kwenye kaya nyingine au kumwambia kiongozi kwamba katika ile familia wana ng'ombe 1000 au wana mbuzi 2000. Hapana, hilo ni kosa. Na ndiyo maana kabla ya kuanza hii kazi, wale ambao wanafanya kazi ya kuhoji hizo kaya wanakula kiapo cha kutunza siri. Kwa hiyo once wakienda kinyume na pale, sheria itafuata mkondo wake.
Ni hayo kutoka kwa Redasa TV siku ya leo. Usiache kusubscribe kupitia chaneli yetu YouTube Redasa Production, lakini Instagram, Facebook na blog kwa jina la Redasa Production. Asante.